Na wafanyikazi wenye ulemavu sasa watafaidi kuondolewa kwa ushuru mbalimbali baada ya Rais William Ruto kutia sahihi sheria ya walemavu ya mwaka 2023. Mswada huo uliwasilishwa na Seneta Crystal Asige na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na kuidhinishwa na bunge la Seneti mwezi Februari, huku bunge la kitaifa likiidhinisha mswada huo mwezi Machi. Sheria hiyo imeratibu mikakati ya kuwalinda na kuzingatia haki za walemavu nchini kando na utoaji huduma kwa watu hao. Rais Ruto amesema kuwa serikali sasa itaweza kuwashughulikia walemavu ipasavyo, hasa kwenye suala la kuondoa ushuru wa vifaa wanavyohitaji na misaada mingine.
Vulnerability. To all the people, fellow citizens living with disability in Kenya, this framework provides a robust, inclusive framework that provides all the necessary incentives, necessary safeguards to make sure people living with disabilities live their full lives as the rest of society. And the ministry concerned, the Ministry of Labor, will take lead, while all of us, both national and county governments, will play our role, and all other institutions will take their place in making sure that we execute the provisions of this framework and make people living with disability in Kenya proud.